Naam, karibu tena kwenye taarifa za michezo. Timu ya taifa ya raga wachezaji 7 kila upande ya Brazil ni kati ya timu za kitaifa ambazo zitashiriki mashindano ya Safari 7s ambayo yatangoa nanga juma lijalo katika uwanja wa Safaricom Kasarani. Brazil itashiriki mashindano ya Safari 7s huku ikiendelea kujiandaa kwa michezo ya Olimpiki itakayofanyika jijini Rio de Janeiro.
Makala 20 ya mashindano ya raga wachezaji 7 kila upande Safari 7s atafanyika kati ya tarehe 3 na 4 katika uwanja wa Safaricom Kasarani, huku washiriki wengi wa kitaifa wakitarajiwa kushiriki. Brazil ambao ni wenyeji wa michezo ya Olimpiki wataongoza timu za kitaifa kama vile Ureno na timu ya chipukizi ya Uingereza kati ya washiriki wengine, huku ushindani wa hali ya juu ukitarajiwa.
Have our England Saxons, it's a team all the way from the UK. We have Portugal, the national teams that are coming. We have Spain, we have Brazil, and Brazil are coming in on the Tuesday next week. So Brazil are coming in quite early. They want to acclimatize.
Kenya itawakilishwa na timu mbili, Shujaa na Moran, huku mkufunzi Benjamin Ayimba akipata fursa ya kuwajaribu wachezaji kabla ya kutaja kikosi cha Kenya kitakachoshiriki mechi za kufuzu kwa michezo ya Olimpiki ya mwaka ujao.
To have a full international competition, and really it's the practice that the Kenyan team would be asking for going into the Olympic qualifier in mid-November, and also getting ready for the IRB series, which is starting in about 3 weeks.
Kulingana na mkurugenzi wa shirikisho la raga nchini Ronald Bukusi, matayarisho ya mashindano hayo yanaendelea kama inavyotarajiwa.
80% there in terms of our planning. As you know, the tournament is next weekend, 3rd and 4th of October. We've got the teams that we want to come out and play.
Mashindano hayo yatafanyika chini ya udhamini wa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom. Lynn Wachira, KTN Michezo.